Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu na karibuni sana katika elimu yetu ya Sir Bin Laden 786. Cha kwanza cha muhimu kabisa na kupendeni, lakini pili na kukaribusheni sana katika chaneli yetu hii ya Sir Bin Laden 786, chaneli ambayo inaelekeza tiba kwa kina, chaneli ambayo mtu akijua elimu ya tibi basi na yeye huenda akawasaidia watu wake, kwa sababu elimu ya tibi ni elimu pana na elimu zote duniani ni bahari. Mtu yote akijua elimu basi elimu ni pana. Yaani wewe unaweza ukajua hiki, wengine wakajua hiki, wengine wakajua hiki. Maana hata madaktari wapo wengi sana katika huu ulimwengu, kwa sababu kila mmoja Allah anacho alichompa cha maalum kuliko mwingine. Kwa hiyo soma elimu, yani soma elimu. Lakini pili, wale ambao wanahisi elimu ya tibi ni elimu labda ya ushirikina, tibi ni elimu ya lazima kusoma. Yani lazima wewe usome tiba, utake usitake. Alilmu ilmani, elimu ya fiqhi na tibi elimu ni lazima. Anasema alilmu ilmani, elimu zipo mbili, elimu ya tibi na elimu ya fiqhi. Elimu ya fiqhi ndio ya kwanza ya lazima kusoma, yani lazima wewe usome fiqhi. Lakini elimu ya tibi ni elimu ya mwili, lazima wewe uisome, ujue mwili wako kwamba ukiwa na tatizo hili natatuaje, sio ikiwa na jini hili jini gani nataka nilitoaje. Kwa hiyo kuna muda unasoma kwa ajili ya manufaa ya wewe kujisaidia katika maradhi ambayo yatakukuta. Unaweza usiwe na maradhi wewe, lakini akawa na maradhi labda ndugu yako, rafiki yako karibu, unaweza kujua kwamba hii shida inatoka kwa sampuli hii hapa. Ndio lengo ya channel yetu. Lakini pia kwa yote yule ambaye anaangalia vipindi vyetu, tunamuomba sana asahau kusubscribe na kushare na kusambaza pia na kucomment kwa kile ambacho anaona anataka kuendelea kusoma. Somo letu la leo tutajisoma na tutajifundisha abjedi, tutajifundisha barahati. Somo letu la leo tutajifundisha barahati. Barahati ni nini kwanza? Barahati ni majina ya ajabu ya Mwenyezi Mungu. Barahati ni majina ya Mwenyezi Mungu yaliyoandikwa kibarahania. Watu wanasema barahati ni majina ya hatari katika ulimwengu kuliko jina lolote ambalo unalijua. Yaani barahati ndio majina yenye miujiza mikubwa kuliko jina lolote unalijua wewe la jini yoyote yule. Kwa sababu barahati ni majina ya Mwenyezi Mungu yaliyoandika Kiibrania. Yoyote mwenye kujua barahati, basi mtu huyu atakuwa na maajabu makubwa sana. Leo nitaelekeza kwa kina kuhusiana na barahati kwanza, namna ya kuitumia, lakini pia unafanyaje ili barahati ikuzoee. Kwanza kabisa, kama unataka kweli urafiki na barahati, unatakiwa uswali raka mbili. Katika zile raka mbili, raka ya kwanza wewe utasoma Ikhlas kama ni 10, raka ya pili utasoma Sura Kafirun. Sawa sawa. Ukishamaliza utakaa kitako. Baada ya kukaa kitako unasema ya wadudu ya wadudu ya wadudu. Sawa sawa. Baada hapo utaisoma tena hiyo barahati mara 45. Hiyo ndo uzani wa barahati. Huo ndo uzani wake. Baada ya kumaliza kusoma, unatakiwa ukae riadha ambayo ni mazoezi ya kuwa unahitaja barahati. Miongoni mwa kitu kibaya katika barahati, na watu wengi ambao mimi nimewashuhudia, walimu wa tiba, watu wengi ambao wanapenda kusoma barahati, kuna majambo mawili. Kama hujaisoma kwa umakini, lazima ikutoe aibu kwanza. Kama haujasoma barahati kwa vigezo, kuifuatisha vigezo vyake, lazima ikudhuru, ikutoe aibu, na unakuwa ni mtu ambaye wewe hauna shaka, unakuwa ni mtu wa kupenda wanawake, unakuwa ni mtu ambao ni mtu wa hivyo, unakuwa wewe una aibu. Na ikitokea katika mwili wako wewe hauna aibu, basi pia hauna imani, kwa sababu Mtume anasema alhayau minal iman, kuwa na aya ni katika imani. Mtu mwenye ile ladha ya aibu, mwenye yani hizo ni miongoni mwa nini, mwenye mtu kuwa na imani. Kwa hiyo barahati ni majina ya ajabu. Kwanza, ikitokea unasoma dua lako lolote kisha ukalisomea na barahati, ikitokea unataka kufanya chochote katika ulimwengu wa tibi kisha ukaisomea na barahati, hilo jambo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu linakuwa kun fayakun. Kwa hiyo barahati ni majina makubwa sana, na kila jina lina namna ya kulitumia. Leo mimi nitakuelekezeni jina la kwanza na la tisa kwanza, au nikipata muda nitakuelekezeni majina yote. Katika barahati kuna jina, kila jina lina nguvu yake na kila jina lina uzani wake. Maana neno barahati maana yake ni kudusu, au unaweza kusema subuhu subuhu, kudusu kudusu. Na udhani sahihi wa barahati watakiwa uisome mara mbili mbili, yani barahati barahati, hiyo ndo moja, barahati barahati, hiyo ndo mbili. Yani moja ukisoma mara mbili ndio mara moja.
Jina la kwanza la Barahati ndio jina lenye nguvu kuliko majina yote. Na pia nitakuleteni siku moja uzani wake kwa kina. Kuna elimu moja hivi ukiisoma kwa kina ya haya majina ya Barahati, ipo pia njia ya kila jina na dua lake, lakini pia kila jina ile namna ya kulifanya ili likupe majibu. Mfano, una jambo lako, labda wewe unataka labda ujulikane kwa watu, upendwe na watu, una madhira makubwa, unataka labda ufungue mwili wako, usikilizwe, una maradhi ambayo yameshindikana, iandike Barahati nzima hii. Baada ya kuiandika Barahati nzima, isomee tena hiyo Barahati yenyewe, isomee tena mara 45. Baada ya kuisomea mara 45, baada ya kumaliza kuisomea mara 45, unaiweka katika chombo safi au chombo kipya, unaingiza na maji ya Zamzam. Baada hapo unaisomea Barahati ile, kisha ukaweka na chumvi ya mawe na halititi. Shekhe, hata kama una mikosi, mtu aliyekuloga amefanya kitu gani, mikosi hiyo itatoka na utakuwa salama kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, na utakuwa miongoni mwa waja ambao wamenusurika na baadhi ya madhira. Lakini njia nyingine nitakuelekezeni tena jina la tisa ambao tunaita Ghalmash. Ghalmash watu wote wanalitumia katika mvuto. Ili Ghalmash kuna sampuli au namna ukiiweka kwa kutumia, ili ukaitengeneza labda sigiri kwa kutumia jina la Ghalmash, kisha ukammezesha kuku kwa kutumia majina yako, na kuna namna pia ukiifanya huyo kuku kila anapowika jina lako kila mtu atalijua. Utakuwa maarufu, utasifiwa na watu, utapendwa na watu.